اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا
Bismillahirrahmanirrahim. Moja kati ya majukumu makubwa ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni suala zima la uratibu na usimamizi wa shughuli za hija. Na tunapozungumza uratibu na shughuli za hija, takriban tunakusudia kuingiza ibada yenyewe ya hija, tunaingiza ibada ya umra, lakini vile vile kuna ziara za Kiislamu. Na tunapozungumza ziara za Kiislamu zinaingia ziara ambazo zinafanyika kule Makka na Madina, lakini pana uwezekano mkubwa wa watu wengine vile vile kuja kutumia ziara katika kufanya utalii katika maeneo ya Kiislamu kwa hapa Zanzibar. Suala la uratibu wa shughuli za hija kwa hapa Zanzibar limeanza zamani mno. Limeanza tokea mwaka 1923 wakati Chief Secretary wa wakati huo alipozitaka jumuiya na taasisi mbalimbali ziwe zinapeleka majina ya mahujaji wao katika ofisi hii ya serikali kwa lengo la kuratibu na kuhakikisha usalama wao na kwamba wanatekeleza ibada hii kwa usalama huku wakiwa katika hali njema na kwa usahihi. Jambo hilo limeendelea, kukawa kunaundwa kamati za hija na baadaye ilipoundwa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika mwaka 1980, moja kati ya majukumu yake makubwa ikawa ni kuratibu suala zima la hija na umra. Na hivi sasa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inaratibu suala hili la hija na umra, lakini vile vile inaratibu ofisi au ni kiongozi wa ofisi kuu ya hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo pamoja na kuratibu shughuli za hija kwa Zanzibar na kusimamia, lakini vile vile ina wajibu wa kusimamia ibada ya hija kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukitizama wajibu wa hija, hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Na tunapozungumza nguzo za Uislamu tunafahamu kwamba ni shahada, kusali, kufunga, kutoa zaka na ya tano ni kutekeleza ibada ya hija kwa wenye uwezo. Na watu wengi wanafikiria kuwa na uwezo ni kuwa na pesa. Pana tofauti kati ya kuwa na uwezo na kuwa na pesa. Kuwa na uwezo ni kuwa na zile gharama ambazo zitaweza kukufikisha Maka pamoja na hali ya kiafya na ya kukuwezesha kufika Maka, na ukiwa na kitu hiki tayari wewe unahesabika kwamba una uwezo. Uratibu wa hija au takriban shughuli za hija huwa zinaanza mapema. Hivi tunapozungumza tayari mikataba ya hija tunaenda kufunga tarehe 9 katika mwezi huu wa Januari, ambapo tutasema kwamba tunakwenda watu wengapi katika Tanzania, ambao kwa mwaka huu tumeshasema kwamba Tanzania tunategemea kwenda karibuni watu 3,700. Kati ya hao 2,500 watatoka Zanzibar na 1,200 watatoka Tanzania bara. Kwa hivyo tunapozungumza maandalizi ya hija ni kwamba tayari yameshaanza na kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika katika kutekeleza au katika kukamilisha utekelezaji wa ibada ya hija. Wito wangu kwa wale wote ambao wameweka azma ya kwenda hija ni kwamba wajitahidi kujiandikisha mapema na kufanya malipo yao mapema, na wala watu wasisubiri kwamba mpaka wafikie umri wa kustaafu ndiyo watekeleze ibada ya hija. Katika kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza ibada ya hija mapema, ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana sasa hivi ipo katika hatua za kuandaa mfuko wa hija, na tayari mfuko wa hija umeshaanza kwa majaribio, na baada tu ya kukamilika shughuli zote pamoja na sheria inayohusiana na utekelezaji wa jambo hili, basi wananchi wataarifiwa na itakuwa ni fursa kwa kila mtu kuweza kuweka kidogo kidogo pesa zake ili aweze kutekeleza ibada hii ya umra na hija. Lakini vile vile patakuwa pana uwezekano hata mtu kuanza kumchangia mtoto wake au pengine kuchangia ili awapeleke watu wengine, kwa sababu unapomwezesha mtu kutekeleza ibada, basi na wewe Mwenyezi Mungu anakuandikia ujira kama ule. Wito wangu ni kwamba wananchi wasitumie fursa hii, wajitahidi watumie fursa ya kwamba wako katika hali ya uzima ili kwenda kutekeleza ibada ya hija, na kamisheni inajitahidi kwa kila inaloliweza ili kuhakikisha kwamba mahujaji wetu wanatekeleza ibada ya hija Kwa usahihi na gharama nafuu. Kuna taasisi nyingi ambazo zinatoa huduma hizi za hija na kamisheni inazisimamia, na kuwepo taasisi nyingi ni kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu yale matarajio yake yanafikiwa. Kuna taasisi ambazo zinategemea itikadi ya mtu au madhehebu ya mtu, lakini vile vile hali ya uwezo wa mtu. Yote haya yanazingatiwa, na ndiyo maana tutakuta kuna taasisi nyingi ambazo zinatoa ibada ya hija. Tujitahidi Waislamu, hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hija inajalia, inamfanya mtu awe tajiri, wala kutumia pesa kwa hija hakumfanyi mtu kuwa fakiri. Kwa hivyo tutekeleze ibada hii, na Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji, ndiye aliyetupa na ndiye atakayetulipa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله.